Harmodizo. Harmodizo, tumepata bahati ya kuweza kuzungumza naye. Vipi sasa?
Oa, shoka damu yangu oa, mzuka mwingi damu yangu.
Mzuka mzee.
Mipango.
Naona timu kubwa sana.
Niko na timu Gogo Boy hapa wanangu wa faida, nini sheria nyingi ni.
Hao ndo nani zako au ndo kama wale niliosikia mtandaoni kwamba ndo mabodyguard wako?
Hao ndo mabodyguard wangu, mwana bodyguard huyu mwanangu ile na hao mimi nawalipa nini fresh.
Unawalipa kiasi gani mwanangu?
Hao kila bodyguard hapa nampa 500,000, mwana 500,000 fresh.
Serious, serious, serious mwanangu.
Serious damu yangu.
Acha utani baba.
Hao uhakika mwingi yani, tunajua tupingwagi yani. Mziki wa hip hop una hasira nyingi, si unajua? Mimi nimepita connection, nimeingia sehemu kibao.
Kwa
Nimeshaingia Bongo, nimeshaingia Wasafi, kwa Stukizi, kwa Touch, kote nishapita, nimeomba wadau wanisupport, lakini wameshindwa kunisupport, nikaja kaa nikaandika kitu kikubwa. Kitu kikubwa ambacho umekisikiliza pale kwenye stage, si unajua?
kumuomba Diamond support yoyote.
Nishaye kwenda kuomba msaada, kama ulisikia kuna punchline nilipopita Wasafi walinzi wakanikunjia. Nishafika.
Diamond alikunjia.
Kunikunjia Diamond, ila kuna walinzi ndio walionikunjia. Diamond alisema huyu dogo aibuke. Aibuke paka studio Wasafi Mbezi Beach. Nimefika pale Mbezi Beach naingia nakuta walinzi wananikunjia. Kwa hiyo nikaona bora niandike ngoma, si unajua zile.
Haukuwa na namba zake ungeweza kumcheki kusudi aweze kukupa support.
Nilikuwa namcheki sana Mondi apokee simu. Yaani apokee simu. Nimemcheki sana apokee simu. Kwa hiyo nikaamua kuandika kitu kama hicho. Si unajua?
Aha, sasa kwani sasa baada ya kuona kwamba Wasafi au Diamond hawezi ukaona naye, kwani usingeweza kwenda kwa Harmonize kusudi aweze kukupa support?
Harmonize pia naye nilimkuta pande fulani WCB pale, kipindi haijajengwa Mbezi Beach, ilikuwa imejengwa Kijitonyama. Nikamkuta Harmonize, nilipomfika, kwa sababu Harmonize ni mwanangu mimi, alikuwa anauza kahawa pale Kariakoo, anauza maji. Kwa nilipofika pale zie kumvimbia Harmonize akanivimbia, ndio maana nikaona da niandike ngoma Harmonize. Nilipomcheki Harmonize akaleta skendo za kike, si unajua. Kwa ni vitu ambavyo nimekutana navyo kwenye muziki wangu.
Vipi kuhusu swala la Diamond kwa siku ya leo, ambavyo inavyofahamika kwamba leo anamvisha pete Zuchu, wewe unasemaje juu ya hili?
Da, mimi nampa support sana kamkubwa kwa sababu namkubali na ukubali muziki wake WCB, na wana wote na wakubali wa WCB, wote na wakubali.
Kwa hiyo Zuchu umekubali kuwa shemeji yako?
Zuchu nimemkubali kuwa shemeji yangu kabisa fresh, kwa sababu Zuchu naye ana talent kama nani WCB yenyewe ana talent kubwa sana. Kwa namkubali sana kuwa shemeji yangu.
Je, unasemaje katika usiku wa Valentine na pete ambao wanaenda kuvalishana Diamond pamoja na Zuchu, unatoa neno gani hapo?
Da, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja kikubwa, yani kama wananisikia wana Tanzania, Diamond pamoja na Zuchu wapendane wasiachane.